Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa uhai na uzima mpaka leo tumekuwa hai, na ninaamini Watanzania wanaendelea kuchukua tahadhari hasa kukabiliana na janga hili la corona ambalo ni janga la kidunia. Kama wengi mnavyojua, mimi ni msemaji mkuu, ni msemaji wa kambi rasmi ya upinzani kuhusiana na masuala ya utalii, na nimekuwa ni mbunge kwa miaka 10. Kwa hiyo kwa namna moja mpaka nilipofika sasa nina uzoefu kidogo kuhusiana na tasnia hii na hasa kuhusiana na mambo ya utalii. Niseme tu sisi kama wasemaji, mawaziri vivuli, tumekuwa tukifanya kazi ya kuandika hotuba mbadala, kutoa taarifa mbadala kwa lengo la kutaka tuisaidie Tanzania, tusaidie jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukipata sources mbalimbali za mambo tunayotaka tunayoyasema, tunayoyaandika. Tumekuwa tukipata vyanzo vya habari yale tunayosema kujaribu kuikosoa serikali, kuishauri serikali na kufanya serikali iwe bora kutoka kwa watu wengine kutoka serikalini, wengine kutoka mitaani, wengine watu mbalimbali ambao wanatusaidia tuweze kuandika hotuba zetu vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwamba kwa muda wa miaka 10 hii kuna maeneo mengi ambayo sisi kama wasemaji rasmi wa kambi ya upinzani tumeyazungumza na tunaamini tumelisaidia taifa na tumefanya mambo mengi ambayo ni positive kwa ajili ya kulisaidia taifa. Lakini pamoja na hayo sisi ni binadamu. Unaweza kukuta kuna maeneo mengine hatujafanya vizuri sana, labda kwa sababu tumekuwa hatuna resources za kutosha, tumekuwa hatuna timu za kutosha. Kwa namna moja au nyingine tunajikuta wakati mwingine tunakosea, na kwa namna moja au nyingine labda tunawaumiza watu wengine. Kwa hiyo nilichotaka kusema, pamoja na kazi nzuri ambayo tumeifanya kama wasemaji wa kambi rasmi ya upinzani, leo nimewaiteni hapa kwa kutaka kusema jambo moja tu ambalo nalo na kabla sijalisema niseme tu kuna bwana mmoja anaitwa Stephen Hawking anasema moja ya kanuni kuu za ulimwengu ni kuutambua ukweli kuwa hakuna kitu au jambo zuri lisilo na kasoro. Kimsingi uzuri au ubora usio na dosari haupo. Bila kuwepo mapungufu, si wewe wala mimi ambaye angekuwepo. Kwa hiyo mapungufu tunayo na ndio ubinadamu wenyewe. Kwa hiyo leo nimewaita, baada ya utangulizi nimewaita kwa jambo moja tu, na hili naliita ni tamko la kuomba radhi la kwangu mimi kama Peter Simon Msigwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Leo nimewaita kwa ajili ya jambo moja tu, kutoa tamko la kuomba radhi kwa ndugu yangu Abdulrahman Kinana. Ikumbuke kwamba nilikuwa na kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania iliyofunguliwa na ndugu Kinana dhidi yangu kwa sababu ya matamshi niliyowahi kuyatoa dhidi yake ndani ya bunge nikimhusisha na biashara ya ujangili na uuzaji wa nyara za serikali. Hotuba yangu nikiwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikiwasilisha maoni yetu wakati wa mjadala wa makadirio na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii ya mwaka 2013 na 2014, nilitoa maelekezo marefu ya kumhusisha ndugu Kinana na biashara hiyo. Kutokana na tuhuma zangu hizo kwake, ndugu Kinana alinifungulia mashtaka katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa shauri namba 108 ya mwaka 2013. Katika kesi hiyo iliyosikilizwa na kuhukumiwa na Jaji Zainab Mruke, nilikutwa na hatia baada ya kushindwa kuthibitisha tuhuma zangu hizo mbele ya mahakama. Leo nakiri mbele yenu na kupitia ninyi mbele ya Watanzania kwamba tuhuma hizo nilizozitoa mara kadhaa dhidi ya Kinana hazikuwa na ukweli wala ushahidi wowote. Taarifa nilizopewa na kuzitumia hazikuwa na ukweli, bali zilikuwa na malengo potofu ya kisiasa na kizandiki. Nasikitika kwamba taarifa hizo nilipewa na watu waliokuwa na malengo maovu, na nilipewa hizo taarifa na watu nilikuwa nawaamini. Hasa niseme mtu nilikuwa namwamini ambaye kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo hapa kwenye ofisi yangu. Lakini kwa kusema hivyo ninachukua full responsibility kwa sababu mimi ni waziri kivuli, nilipaswa nifanye homework ya kutosha, pamoja na kwamba hizo taarifa nilipewa na mtu ninayemwamini, na kama nilivyosema Vyanzo vya taarifa zetu zinakuwa nyingi, lakini wakati mwingine katika utendaji kazi ndio mapungufu ambayo tunakutana nayo katika utendaji wetu wa kazi. Narudia tena, pamoja na yote lakini I take full responsibility kwa haya yaliyotokea. Mambo kama haya hutokea katika jamii na maisha. Nasi kama binadamu, inapotokea kuwakosea wenzetu, busara hututuma kuomba radhi na kwa waliokosewa kuwa tayari kutusamehe. Ni dhahiri kwamba kupitia kauli zangu za huko nyuma dhidi yake nimemkosea, nimemdhalilisha, nimemkashifu ndugu Kinana. Nafurahi kwamba hapa nimekutana na kaka yangu, ndugu yangu Kinana na kumuomba radhi yeye binafsi na amekubali kunisamehe. Nimekuja hapa hadharani kuomba radhi kwa sababu nafahamu aliyeumizwa si Kinana peke yake, bali familia yake, ndugu zake, marafiki zake na watu wa karibu naye kwa ujumla. Mtakubaliana nami kwamba ndugu Kinana amekuwa mtumishi katika serikali toka awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere na amekuwa muungwana mstaarabu ambaye kwa kweli hastahili kuzushiwa, kukashifiwa wala kudhalilishwa. Ninamshukuru na kwa kweli nitaendelea kumheshimu kama alivyodhihirisha undugu, ustaarabu na uungwana wake kwangu, kwa familia yangu na kwa watu wa karibu kwangu. Baada ya msamaha huo wa Kinana, sasa shauri hili la kimahakama sasa litakuwa limemalizika rasmi. Kwa hiyo niseme tu nimshukuru Mheshimiwa Kinana kwamba nilivyo extend mkono akaupokea na kwamba ili shauri sasa tumelimaliza. Na narudia tena kwamba mimi namuomba radhi kwa familia yake pamoja na mke wake kwamba pamoja na kuwa nilikuwa misled, lakini I take full responsibility, na huo ndio binadamu. Najiona kwamba nilikosea, kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo life carries on, na niwashukuru sana kwa kuhudhuria na kunisikiliza. Asanteni sana.
Kuna mwenye swali?
Katika masuala ya uongozi, sitaki blame shift. Ndio maana toka mwanzo nimezungumza kwamba nina take full responsibility. Nimesema tunapofanya kazi hiyo tunapata information kutoka vyanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa sababu ya kuwa na limited resources, unaweza ukapata chanzo wakati mwingine hakiko sahihi sana, lakini inakuwa mbaya zaidi pale ambapo hasa unapata chanzo kwa mtu unayemwamini na anakuwa hayupo. Sasa nisingependa niseme sana huko kwa sababu mwisho wa siku natakiwa nibebe majukumu. Mimi ndo ni waziri kivuli, I was supposed to do my homework kwa nguvu zaidi kujiridhisha. Ndio maana nimesema mimi nabeba full responsibility katika hilo, na kwangu mimi bado ni kijana, japokuwa nimeenda kwenye uzee uzee. Nadhani ni wake up call na lesson kwamba next time tuweze kujifunza vizuri, lakini vile vile kuomba msamaha kwangu mimi siichukuli kama ni weakness. Kuomba msamaha ukikosea ni strength, kwa sababu we are human beings na ndio inadhihirisha ubinadamu wetu kwamba huwa tunakosea. Kama nilivyosoma quotation ya mwanzoni hapa, nilizungumza kwamba nilisema moja ya kanuni kuu za ulimwengu ni kutambua ukweli kuwa hakuna kitu au jambo zuri lisilo na kasoro. Kimsingi uzuri au ubora usio na kasoro haupo bila kuwepo mapungufu, si wewe wala mimi ambaye angekuwepo. Kwa hiyo tumefanya mazuri mengi na ninaamini nimefanya mazuri mengi, lakini binadamu na mapungufu kama haya. Sasa inapofika mahali kwamba ambapo natakiwa niombe radhi, ni busara tu inanituma kwamba napaswa niombe radhi kwa mtu ambaye nimemkosea. I don't consider this as a kama ni defeat katika maisha yangu, ila najifunza kwamba ni lesson, na watu wengine wanaonisikiliza wajifunze kwamba na wao wanapaswa kuomba radhi pale inapobidi wao waombe radhi.
Na nyongeza kwamba ninaomba sasa.